Shekhe, kuna maswali yameulizwa hapa na wasikilizaji. Miongoni mwa maswali ni kwamba kuna utani wa bibi na mjukuu wake ama babu na mjukuu wake, huwa wanawatania, wewe ni mke wangu, kwa maana kwamba babu anamtania mjukuu wa kike, lakini bibi amekuwa pia akimtania mjukuu wa kiume kwamba wewe ni mume wangu. Kisheria jambo hili limekaa vipi?
Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, hii kitu kumita babu mjukuu wake wewe mke wangu, na bibi kumita mjukuu wake wa kiume wewe mume wangu, kwanza hawezi kuwa huyu mke wake na huyu mume wake, kisheria hawezekani. Na hiyo neno ni upuzi na dhambi. Haifai babu kumwambia binti yake wewe mke wangu nitakuoa, au bibi anasema mjukuu wake wewe mume wangu, sio sahihi hii, na hakuna kitu chochote isipokuwa tu asifanye, amrudie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake Sheikh Mrisho, unakumbuka vizuri Suratul Al-Mujadala,
Ndio.
Qad samia Allah. Mtu kamwambia mke wake wewe utakuwa kama mamangu. Allah anasema mtu anafananisha mke wake na mamake. Mke wako hawezi kuwa mke wako hawezi kuwa mamako. Na anasema puzi katika kauli na anafanya dhambi. Kisha Allah kaweka kafara.
Ndio.
Ya kwanza aache mtumwa uhuru kama hana uwezo, afunge mwezi mbili mfululizo kabla hajagusana.
Ndio.
Na kama hana uwezo afunge, amlishe maskini 60. Sasa Allah kamita hii kauli puzi na dhambi kubwa, kufananisha mke wako na mama yako.
Na mama yako.
Bibi leo utaambie wewe mjukuu wako mimi nakuoa wewe au wewe utanaoa mimi. Hii kauli dhambi ni puzi. Sasa watu kama hivi tabia hii hawache. Tabia sio nzuri. Ni mtu kama ataendelea itakuwa dhambi. Lakini hawezi kuwa huyu mke wake wala huyu baba yake, hawezi kuwa wana wa watu. Na watoto na babu zao mzaa baba na au mama, bibi yao mzaa mama. Hii kauli haipendezi.
Naam.
Haipendezi. Naam.